Yo yo, kama kawa kama dawa, go by the name BMA once again kutoka 7 Media bana, niko na Makabila wagwan bro.
Kama kawa.
Kwanza timu gani kwenye Samia Cup, upo upande gani?
Mi bwana, timu yangu Jitus.
Jitus.
Nipo hapa kwa ajili ya kuishabikia, kwa ajili ya kuipambania, kutoa mipango na vitu vyote.
Toka game imeanza mpaka sasa hivi mmeshinda ngapi, mmepigwa ngapi?
Kwa mechi ya leo bado hatujacheza.
Bado mjacheza. Lakini toka round imeanza.
Tulipoteza nakumbuka.
Mbele yako hapa kuna game ya timu Kiba mpigwa kama mpaka sasa kama goli 4 au 5. Unawashaurije timu Kiba?
Nimesikia wamefungwa 3 sio 2.
Mpaka sasa mfunga goli 4.
Kwa mimi naona hamna timu, ila niwashukuru tu au niwapongeze kwa kuanzisha huu mchongo. Sio, naelewa. Mimi ili kombe wakati linaanza nilianza kuona kwa Alikiba. Kwa hiyo kikubwa nitakachomshukuru tu Alikiba kwamba kwa kutuanzishia huu mchongo. Sawa. Kuwa kama owner wa hili jambo. Lakini tukisema timu bado timu wana. Huenda ikawa kwenye timu Kiba kuna mchezaji ila hakuna timu. Ushakuona hiyo? Yaani yeye anajua. Kuna clip yake moja nikutana nayo anapiga faulu kama kaichinja hivi. Kiba ni mchezaji hiyo Tanzania nzima inajua. Lakini kwa timu bado hana. Kwa hiyo akiona kule elewi kwenye mashindano anajua ndo anaenda kutoka, tunamkaribisha huku.
Kwenye timu yako unamwaminia nani na nani?
Kila mtu anamwaminia ndugu yangu.
Nataka tuongee kitu kimoja. Hapa katikati kuna vitu vingi sana Dulla vimeongelewa. Mimi nataka tutapata time ya kufanya si exclusive. Nataka uniambie au ongee vitu viwili ambavyo watu hawavijui.
Kuhusu mimi. Kwanza kabisa, cha kwanza ambacho watu hakijui, sivuti sigara, sivuti bangi, sinywi pombe, sitafuni mlungi, sivuti shisha, hata mpira natazama mara moja moja. Yaani tuna starehe nyingi sana situmii. Yeah.
Kwa yale ambayo anaongelea labda kwa mtu ambaye hamjui Dulla anasikia kwa mtandaoni kuna ishi na ishi. Nataka kumhakikishia Dulla ni mtu aina gani? Yule wa mtandaoni ama Dulla ni mtu aina gani?
Dulla tofauti yake na wasanii wengine ni kwamba ukimwona mtandaoni unaweza kuhisi kama ni mtu fulani hivi anajisikia, anavimba, ila ukimsogea karibu ni yuko very humble. Mimi niko very humble, mimi ni rafiki wa kila mtu. Sijui hata kuishi hivyo huko kistaa kama ni kuvimba kama ni nini, sio utaratibu wangu.
Kuna muda Dulla anakuwaga anapata time, anakuwa anakaa kwenye Instagram yake anaandika vitu vingi fulani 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 hivi na hivi. Je, ule unakuwaga ni wakati Dulla anapitia nyakati ngumu ama inakuwaga ni nini kinatokea mpaka anakuwa anapata muda sasa wa kuandika ile yote?
Mimi ni mwandishi. Ukitolea tu mbali nyimbo, mimi ni mwandishi. Naweza nikakaa kitu tu kikanijia nikasema ngoja niandike, na kweli nikaandika kikaondoka. Kama juzi nilivyosema kwamba yani ogopa mtu ambaye rafiki ambaye ana uwezo kumtuliza mwanamke wako mkiwa mmegombana, muda wote anaweza kutembea naye. Ni vitu ambavyo vya kweli kwenye jamii vinatokea. Kwa hiyo nikijifikiria tu nikiona kuna namna ya kuwapa wenzangu elimu kwa namna nyingine nafanya.
Nitajie sifa tatu kuu za ex wako ambazo mpaka leo unazifanya unamkumbuka.
Mimi kiukweli sikumbuki chochote kuhusu ex wangu. Na sio kama sikumbuki tu. Sitaki hata kujikumbusha. Unajua kuna kitu ukumbuki lakini unasema ngoja nikitulia nitakumbuka. Mimi hata kukumbuka sitaki. Kwa sababu sioni kama ina faida.
Kwenye mahusiano waga na kuchukua muda gani mpaka ukubali ku move on kabisa kwa wewe labda personal?
Inachukua muda mrefu sana, hata miaka hata miwili. Kwa mimi nikipenda huwaga niko hivyo.
Wewe ni msanii na uko kwenye game, nini ambacho wewe ukipendi kwenye game mpaka sasa hivi? Yaani wewe nini ambacho ukipendi kwenye muziki wa Tanzania, kwenye game yetu? Nini ambacho kinakukera? Na labda ukiwa kupata nafasi ya kuongea, hebu sema nini ambacho ukipendi kwenye game yetu?
Kwenye singeli, kwenye BONGOFLEVA.
Kwenye game nzima BONGOFLEVA yote.
Ambacho sikipendi, wasanii kama wamekuwa vivu hivyo kuandika. Wanahisi ndo muziki lakini hawaumizi vichwa kama wasanii wa zamani. Watu walikuwa wanachora sana. Umeona? Kwa hiyo naona uandishi umekuwa mwepesi sana. Mtu maneno akifanana akipata vina tu nyimbo imeondoka. Kwa hiyo kama tumerahisisha sana mambo. Binafsi sipendezewi na hicho kitu. Ingawa ndo biashara yetu imehamia huko, Hamna namna kukubaliana nalo.
Dulla ni mkali kwenye singeli, tukimweka Dulla na nani labda anaweza akafua dafu. Na kwa nini ambacho kitu gani ambacho kinamfanya Dulla anakuwa mkali lakini anakuwa tofauti kwanza stylish, hajakaa kisingeli, Dulla kakaa kistyle. Nini ambacho kinamfanya Dulla anakuwa anaweza ku maintain? Kinachomfanya anaweza ku maintain status yake pale pale, anatoka anarudi, lakini yupo.
Mimi nafikiri pia lifestyle. Mimi nimeishi na wasanii wa BONGOFLEVA sana. Mimi nimekuwa mkubwa na wanawe pale na kina Slay na kina Mbosso, Beka Flavour, watu walikuwa wanadondoka pale wakina Madii, wakina Chege, umeona wakina Tundamani. Ukitoka kidogo ukiama upande unakutana na kina Diamond. Kwa hiyo binafsi niliishi sana na wasanii wa BONGOFLEVA, ndio maana sifanani nao lifestyle. Na sio tu lifestyle, hata mzunguko wangu wa hela mimi ni mkubwa kuliko msanii wote wa Singeli.
Kweli?
Ni kweli.
Hakuna msanii yote singeli ambaye anakupata kwenye mapato ya pesa?
Yaani mimi ni mtu wa utani, lakini swala mimi kuwa na hela mngelitoa tu kwenye utani. Ni ukweli kabisa. Na kama kuna msanii wote wa Singeli anabisha au anaona kwamba Dulla anajitamba tu, aje tufunguliane akaunti zetu, kila mtu aoneshe ambacho yuko nacho.
Jamani, nimesikia anayebisha kama Dulla hana hela singeli yote aje, kweli?
Ni kweli.
Mimi naenda kuiposti kwa nitaandika msanii yote singeli ambaye anabisha kwamba ana hela kumzidi Dulla atoke.
Yaani sio kwamba naongea kwa kuwadharau, kwa kuwakejeli. Kitu ambacho watu inabidi waelewe ni kwamba swala la mimi kuwa na mzunguko mkubwa wa hela kuliko msanii wa Singeli, hili swala sio kwamba labda imetaka timu yangu au labda wametaka BASATA. Hapana, ni Mungu ndo kataka hivyo. Yaani hilo huwezi kupinga. Sio, unaelewa? Yaani hatuwezi kuwa sawa, ndio maana hata vidole mnaviona hivi, vidole havifanani. Hata mitume yenyewe ilikuwa inatofautiana ukubwa. Sio, unaelewa kwamba bwana mtume huyu anamheshimu huyu, mtume huyu anamheshimu huyu. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sijui mtaiwekaje 7 Media ili silete maana mbaya kwa Singeli.
Ila mzigo upo
Ila mzigo upo, anaibisha aje tuhesabiane kipato. Na siongei kwa kuwakejeli, hapana, ila naongea kwa sababu ni kweli. Yaani nilikofikia mimi, hata wewe mwanangu si unanikubali.
sana Dulla.
Najua kwenye maombi yako huenda kwa unaniombea labda nifanikiwe.
Sure.
Sasa mimi naomba kwenye maombi yako nitoe.
Kwa nini?
Angalau watu wengine ambao wanahitaji. Yaani mimi tena huko nimeshafanikiwa tayari. Kuangalia watu wengine ambao wana uhitaji. Una washikaji wengi sana ambao hawana kitu. Kwa hiyo maombi yangu chukua, ameshia kule, ila kwa mimi tayari niko vizuri.
Bana, uko na mzigo?
Niko vizuri.
Bana, shukrani sana mwanangu tamu.
Poa poa.
Game umeonaje ndugu yangu?
Wamejitahidi.
Imekuwaje sasa, mbona mapema tu?
Ndugu yangu, nimekuja msupport ndugu yangu Ozu kama ulivyoona.
Wewe ulikuwa mategemeo yako yalikuwa nini mara ya kwanza?
Nategemea ashinde.
Imekuwaje sasa?
Mungu akuwa upande wake leo.
Tatizo lilikuwa ni nini?
Mpira wamecheza lakini Mungu akuwa upande wake.
Tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo walikuwa washambulii sana. Wanawaza kucheza mpira baada ya kufunga, wenzao walikuwa wanawaza magoli. Lakini so far wameua, wamecheza, wameonyesha mpira. Soka imeua, noma.
Mchezaji wako Ndaro na Ozu unaongeleaje?
Ndalo huyu hapa kaua sana.
Ndaro sema vipi, imekuwaje bwana?
Ndugu yangu tumejitahidi sana. Ila Mungu akuwa upendo wetu leo.
Kadi ya uwezo wenu. Kabisa, Mungu akuwa upande wao leo.
Yes, tumecheza vizuri sana.
Bahati mbaya.
Imekuwaje?